Hatari ya mafuta ya kupikia kutunzwa na kutumika tena. Hii hatari imeripotiwa kutoka Dar es Salaam na ndiko ambako taarifa hii inatoka, lakini inatufaa Watanzania wote ambao tunasikilizana kwa wakati huu.
Ndio.
Kutunzwa na kutumika tena kwa maana ipi? Kwamba yani yamepikiwa halafu labda umekaangia. Labda chipsi zako umekaanga, ukaondoa chipsi zako halafu ukarudisha yale mafuta katika labda kidumu
Yes. Naam.
Chombo cha kuhifadhia.
chako, ehe, ukaendelea kuyatumia siku nyingine au
Ndiyo. Hakika. Wataalam sasa wanasema hapa. Wataalamu wa afya wameonya kuwa kutumia mafuta zaidi ya mara moja kukaangia chipsi, samaki, maandazi, kuku na kadhalika, hiyo inaweza ikasababisha tatizo la afya.
Ah, ndio.
Na habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 12 ukijipatia nakala ya gazeti lako hili Mwananchi Tanzania.
Na sasa ndo huwezi kuyamwaga.
Huu ni utamaduni ambao upo katika kila nyumba, na huu ni utamaduni ambao kwa kweli sijui ni nani alitufunza na sijui ni wapi tuliuchukua.
Alianzisha nani?
Yaani vinginevyo tuache kukaanga tuwe tunaoka.
Iko hivi kabisa. Hapa tusioneshane vidole.
Maana huwezi kuniambia nitakaanga chipsi kwa mafuta ambayo yanatosha kiasi kwamba nikimaliza tu yasinini.
Alafu namwaga.
Haiwezekani. Utapata chipsi nyingine zile za mwisho ambazo utakuwa umezikaanga.
Sasa mimi nilizaliwa nikaukuta utamaduni huu.
Mm.
Unaendelea kutumika.
Ndio.
Labda sio mtu sana kuingia ingia jikoni, lakini naujua utamaduni
Na kwenye familia yako baada ya kukua upo unaendelea.
unaendelea mpaka sasa hivi na naishi nao.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. Na ndicho ambacho nakijua kilicho kwa nyinyi ndugu zangu hapa. Na nyinyi halikadhalika mnaishi katika staili hii.
Bila shaka.
Sasa wataalamu wao wameonya kwamba huenda pia hata matatizo mengine ya kiafya ambayo tunakutana nayo na magonjwa ya hapa na pale yanaweza kawa yanasababishwa pia hata na namna hii ambayo watu tumeizoea, tumeona kama ni kawaida hivi.
Of course hilo mimi nakubaliana nalo kwa sababu yale mafuta yanaungua sana.
Hii sio kawaida. Kwa mfano, kuna wakati unakula bagia, unaona hii bagia mbona inanoga samaki?
Kwamba ina ladha ya samaki.
Unakuta mbona samaki kwa mbali?
Ndio.
Napata vitu vya kambale hapa. Sawa, sasa namna gani?
Yeah.
Bana, unakula sambusa mzee.
Umetoa mfano mzuri hapo bwana. Yaani huo wabagia tu kwamba inakuwa ina ladha ya samaki.
Inakuwa na ladha ya jambo jingine.
Ndio.
Umetosha mfano.
Tushakutana na hizo.
Kwa hiyo washauri wao wanasemaje juu ya hili?
Ukishatumia mafuta yale usitumie tena.
Nataka ni mwage.
Sasa utajua wewe utaamua.
Ah, wewe.
Alafu mimi niwaambie,
Sisi ni Watanzania bwana, tena wa kipato cha kati eh?
Yeah.
Cha chini.
Ah bwana wewe.
Binafsi kashtuka sana.
Wanaokaanga, wenye uwezo wa kukaanga ni kuanzia hapa kati kwenda juu.
Kama ni cha kati. Katikati hapa.
Binafsi kashtuka sana kwa sababu hayuko tayari kuyamwaga mafuta haya.
Ah, hata mimi bwana.
Na sio binafsi tu, naona kama hivi unazidi kupata wafuasi kadri muda unavyozidi kwenda.
Nusu lita nzima ya mafuta umwage. We.
Hali kadhalika Jongo hajataka kusema, lakini nikitazama sura yake namuona ni mtu ambaye mpo naye pamoja.
Akute Mama Eunice amwaga mafuta pale wewe.
Itakuwa
Yaani kwanza huo ugomvi utakuwa sio mdogo.
Ehe.
yale mafuta hayatakiwi kutumika tena mara baada ya kutumika kwa mara ya kwanza,
Umeelewa?
Ndio.
labda kama utatumia isiyo kwa kiwango kikubwa tena. Sasa sitaki kusema mwaga. Unajua zamani sisi tulikuwa tunajipaka yale mafuta.
Mafuta ya kula. Yeah, kabisa.
Si ndo hapo sasa utanukia samaki.
Yametumika hata kwa kujipaka pia. Tushanukia sana samaki.
Sawa, bila shida.
Unaingia darasani labda hii watu wanapata harufu ya somba. Wewe.
Ah, hatari kabisa. Ila la kula, ila la kupaka mafuta ya kula.
Ndio.
Rafiki yako anang'aa kweli kweli. Bwana vipi?
Ukimsogelea namna hii anakuwa ananukia chipsi.
Alafu akipita eneo la vumbi, basi vumbi yote inahamia, kama ni miguuni basi inamwagika hapo, inatulia.
Balaa lile balaa nakumbuka sana, tushapiga sana mapigo yale.
Ah, baba.
Sasa sana ngarisha pia hata lile dundo pia wakati fulani ng'arisha namna hii.
Myapake mpaka kwenye viatu. Hapana, kwa kweli. Labda sijui kwa hivyo ambavyo umesema kwamba angalau yatumike kwa kiasi kidogo.
Kiasi kidogo kwa namna ambavyo mimi nadhania kwa
Kwa hiyo tutatumia kidogo kidogo mpaka yataisha.
unajua kitu kingine ni kutokuwa na makadirio sahihi katika upikaji. Watu wanatumia mafuta mengi sana kwenye kupika.
Ndio.
Sasa Brown, kwenye yale yanayobaki yale, yaani wewe huwezi kukaanga kitu ambacho hakielei bwana.
Na ndio maana yanabaki nana.
Yaani shoot kile kitu
Kiele.
Kielee kwenye mafuta.
kisipoenea kinashika chini kwa maana kitaungua sasa.
Na hiyo ndo kanuni, na hiyo ndo kanuni ya upishi bila shaka.
Umeelewa vizuri? Mfano hata samaki ukimkanga sasa kwa mafuta madogo ina maana hata hivyo vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo sasa huwezi kuweka mafuta labda yani Kwa vile kwenye ukaangaji bwana, unajua bwana.
Sasa basi tunza nana, ukisha kaangia mafuta haya umekaangia samaki, yatunze, utakaangia tena samaki siku nyingine. Usikaangie tena maandazi.
No. Ni kwa sababu hapo unakuwa umerudia tena kuyatu. Wewe hujaelewa hiyo concept.
Usirudie tena yani.
Ndio.
Imetosha.
Yaani labda ulisema kwamba tutumie kwa kiasi kidogo.
Yaani ukitumia usitumie tena.
Hapa ndipo ambapo wataalamu wa masuala ya afya tunapoanza huwa kwenda nao tofauti.
Hoja ya msingi.
Unaanza kupishana.
Kuna muda tunaenda sawa hivi, kuna namna wakija wakitupa tu kanuni na sheria.
Basi tunaachana hapo.
Basi wao wanaenda hivi, tunaenda hivi.
Labda bwana.